Salimu oye! Magufuli oye! Ujirani mwema oye! Wangapi wanavukaga kuja Ifakara kule? Mimi nimekuja muda mrefu hapa, nilikuwa nasikiliza sikiliza tu huko manunguniko manunguniko na maneno maneno huko. Achaneni na yale mengine. Muaminini Rais Magufuli, Salim na diwani wenu, sawa? Zamani wazee wetu walikuwa wana tochi za bati. Zilikuwa zinaweka betri ngapi?
Tatu.
Aina gani zile betri? Zina rangi kama ya CCM eh?
Ndio.
Unaingiza betri ya kwanza. Unaingiza gunzi. Gunzi eh? Alafu unaweka betri ya tatu. Kwa hiyo ukiweka betri na gunzi inawaka. Eh? Kwa hiyo mnataka kuweka gunzi hapa? Minepa unataka kuweka gunzi?
Hapana.
Unaingiza betri ya kwanza, Rais Magufuli. Ya pili, ya tatu, kiwasha. Tena kile kifuniko wazee wanakumbuka wanakifunga hivi kile. Kwa hiyo nimekuja hapa kumwombea kura kaka yangu, ndugu yangu, rafiki yangu Salim, sio? Sasa kama Salim anasaidia hata mimi kampeni zangu kule Kilombero, nyinyi mtamwacha? Shauri yenu, sisi tutamgombania. Huyu angekuja kule mimi ningemwachia agombee.
Makofi, makofi, makofi kwa shangwe.
Sasa nyie Minepa mkimwachia shauri yenu lwenu. Za kuambiwa changanyeni na hapa mlishagongwa na nyoka. Mkiona jani stukeni. Zile propaganda chaneni nazo. Mwamini Salim, yawezekana sisi wagombea tuna kasoro zetu za kibinadamu, sawa? Lakini kwa imani ya chama cha Magufuli, chagua mafiga
matatu,
kwa sababu wote tutaweza kuleta maendeleo kwa sababu tuna rais jembe. Sasa kutokana na muda, na mimi nimekuja kupiga bashraf, niwaambieni tu kwamba Rais Magufuli ameingia akafanya yote ambayo wale jamaa walikuwa wanataka, lakini bado wananongwa. Walisema sisi mafisadi, wakatoa orodha ya ufisadi. Mzee Lowassa alivyohama CCM kwenda kwao kawa malaika, sio fisadi. Hapo unashabikia tu. Walisema sisi mafisadi. Mzee Lowassa akatoka CCM kahamia kule kaokoka. Tunawaambia mzee anachechemea, wanasema hapana, huko sio kuchechemea. Hii ni staili ya kutembea ya watu wenye pesa. Na nyie mkaja mkashabikia. Za kuambiwa changanya na nchi yetu madini yanaibiwa. Wakasema sio?
Ndio.
Rais kaingia wiki ya kwanza, rais kaamkia bandarini, kakuta mchanga unasafirishwa. Rais kakataa kusafirisha mchanga. Uongo kweli? Chama gani kimetetea?
CCM.
Madini yametetewa na CCM. Rais kapambana na wazungu wezi wa madini. Lissu kaenda kutetea mahakamani, kutetea kampuni yao. Uongo kweli? Na Lissu ndio aliyesema kwamba tutashtakiwa. Magufuli atafanyaje? Na wauliza, Magufuli kashtakiwa?
Hakuna.
Tanzania tumelipwa hatujalipwa?
Tumelipwa.
Kwa msimamo wa nani?
Wa Magufuli.
Za kuambiwa changanya na maana Rais Magufuli mfupi mfupi hivi, lakini kawalindia wazungu wale mpaka wametoka Ulaya wamekuja hapa.
Sana.
Hamuoni kwenye vyombo vya habari? Makampuni yao makubwa yanamilikiwa na wastaafu wakubwa. Rais amekomaa hapa, limekuja jitu refu zungu. Limekuja hapa, limekuja kuomba mazungumzo na Rais Magufuli. Leo tunazungumza sheria imebadilishwa 50 kwa
50.
Walilalamika au kulalamika? Hilo nalo baya. Lakini yote achana nayo. Mama yangu ungekuwa mko chumbani sasa hivi. Unakaa. Kwani nchi jirani hamuoni mpaka leo wamefungiwa ndani hamuoni? Na jana rais kasema tufunge tuwaombee nao Kenya. Kwa sababu Kenya hairuhusiwi kukaa hivi mpaka leo.
Ndio.
Kaa unapigwa viboko na polisi. Sisi hapa rais katuongoza. Corona imeondoka salama. Wazungu wanatoka Ulaya wanakuja kuuliza hawa Watanzania wana nini? Sasa nakuuliza swali. Tarehe 28 mwezi wa 10 ukienda kupiga kura, kuna mtu kulia?
Amekuambia omba Mungu korona imeondoka. Kushoto mtu kakwambia haiwezekani korona kuondoka mpaka watu wafungiwe ndani. Kura yako unampa nani? Sema kwa nguvu. Kura unampa aliyekuondolea korona, aliyesema ufungiwe ndani. Sasa kama unampa Magufuli, unamwachaje Salim, unamwachaje diwani? Na rais kasema, ningewahi hapa ningewawekea sauti yake. Kata ambazo mtachagua madiwani wa upinzani atafunga vioo, kasema hadharani.
Waambie
Kasema msiniletee hao, siwatishi, lakini hii ndio temu yangu ya mwisho kuomba. Nitatoa asante kwa kata watachagua madiwani wa CCM, kata ambazo watanichanganyia gunzi nitafunga vioo. Na Magufuli ya bibu. Mtazame mwenzako, mwambie acha kusahau. Magufuli ametukomoa na korona. Ametetea nchi yetu. Tumepata heshima Afrika. Mbona unanongwa? Mpe asante Magufuli kwa kumpigia kura. Magufuli oye! Sasa nataka nione kura hapa za Magufuli na kura zenye nongwa. Magufuli oye! Mziki wa Magufuli hata kama hutaki unatikisa tu kichwa hivi kidogo. Katibu, asante sana.
Pale Ifakara, amekuja hapa jirani, amekuja na yeye kutuunga mkono